Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukrani sana kwa wewe kuendelea kubaki na sisi katika channel yetu pendwa hii ya Mwendokasi TV. Habari kubwa ni kuhusiana na Video Vixen kwa maana ya Amber Rutty ambaye tayari Novemba 2 amesomea mashtaka yake mawili ikiwemo kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Lakini pia mbali na Amber Rutty, wote tunafahamu ni kuhusiana na wale wengine ambao pia wanashtakiwa wengine ambao ni Saidi Bakari Mtopali pamoja na James Charles maarufu kama James Delicious, mmoja kati ya mtu maarufu ambaye alitajwa kwenye ile agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwamba wale wote ambao wanajihusisha na usambazaji wa picha ambazo hazipo kwenye maadili mazuri ya Kitanzania na wale ambao wao ni mashoga basi orodheshwe kwenye majina na inahitaji majina hayo mletee hapa mpaka siku ya Jumapili. Sasa majina yalikuja ni mengi zaidi. Siku ya kwanza alipokea majina zaidi ya 5,000, kesho yake ikawa ni zaidi ya 18,000. Miongoni mwa watajwa ni hao hapa. Lakini tumekuja kuona namna pia ambavyo Amber Rutty ameingia kwenye hatari kubwa zaidi tokea ile video yake ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mtandao wake wa Instagram. Anaonekana akifanya mapenzi na mapenzi yenyewe yanatajwa kwamba ni kinyume na maumbile. Sasa kwa pamoja washtakiwa wamesomewa mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustino Rwezile na wakili wa serikali Nasoro Katuga, ambapo pia wakili Katuga amedai kwamba kosa la kwanza ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile ambalo linamkabili Amber Rutty, lakini pia anadaiwa ametenda kosa hilo kati ama baada ya Oktoba 25, 2018 ambapo alimruhusu Said Bakari Mtopali kumwingilia kinyume na maumbile, kosa ambalo amelikana. Lakini pia ni kosa jingine la kufanya mapenzi kinyume na maumbile linamkabili mshtakiwa wa pili Said Bakari Mtopali ambapo anadaiwa kati ama baada ya Oktoba 25, 2018 jijini Dar es Salaam alifanya mapenzi na Amber Rutty kinyume na maumbile ambayo alisema si kweli. Naye pia amekanusha kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani ya mahakama. Kosa la tatu la kuchapisha video ama picha za ngono ambapo linamkabili James Charles ama James Delicious akidaiwa kati ya Oktoba 25, 2018 alisambaza video za ngono kupitia magrupu ya WhatsApp. Lakini pia kosa jingine la nne ni kusababisha kusambaza picha za ngono linamkabili Amber Rutty na Saidi Abubakar Mtopali ambapo wanadaiwa kati ya Oktoba 25, 2018 walisababisha kusambaza picha za ngono kupitia makundi ya WhatsApp, kosa ambalo wamesema si kweli. Baada ya kusomea mashtaka hayo, wakili Katuga amedai kwamba upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, wanasubiri taarifa za kitaalamu kuhusu picha hizo za ngono za Minato. Washtakiwa wamepatiwa masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili kila mtu na kusaini bondi ya shilingi milioni 15. Lakini pia wadhamini wawe na vitambulisho vya taifa pamoja na kuwasilisha hati zao za kusafiria na wasitoke nje ya Dar es Salaam bila ruksa. Hiyo ni taarifa ama masharti ya dhamana. Lakini pia hata hivyo, mshtakiwa James Delicious amefanikiwa kutimiza masharti ya dhamana, huku Amber Rutty pamoja na mwenzake Said Bakari Mtopali wameshindwa kutimiza masharti na kupelekwa gerezani. Kesi imeahirishwa hadi Novemba 12, 2018. Lakini ukienda mbali zaidi kuangalia tukio hili la kukamatwa kwa Amber Rutty, lakini pia toka amekamatwa, baadhi ya watu pia ambao wamekuja na wao wapo korokoroni mpaka hivi sasa wanasumbuliwa sana, wakiwemo kina Wema Sepetu, kina James Delicious na wengine wengi sana ambao wametajwa. Wengine pia bado hawajafikishwa mahakamani, hata kituo cha polisi bado hawajafikishwa. Issue imekuwa ni kubwa zaidi baada ya kufika katika mahakama Novemba 2, 2018. Namzungumzia Amber Rutty. Na taarifa tu nikupatie ni kwamba na wadau inasemekana kwamba wanamfahamu Amber Rutty kwamba hizi kazi hajaanza leo, pamoja na kwamba watu wameanza kumuonea huruma, imani imewaingia kwamba ni kijana ambaye bado maybe hajitambui, bado anahitaji counseling ya ukweli, ya nguvu, aweze kushauriwa, kupewa ushauri. Kama unakumbuka miezi kadhaa iliyopita iliwahi kusambaa taarifa na mapicha yeye akionekana pamoja na mmoja kati ya waimbaji ama kikundi cha waimbaji ambao kinafanya vizuri kwa sasa hivi, nazungumzia Mabantu, alikuwa akifanya nao mapenzi kwa maana ya ngono, kwa maana ya X video pornography. Kwa hivyo ni baadhi tu ya matukio ambayo yanahusishwa nayo. Sasa hebu tubaki kwenye issue ambayo inaendelea hivi sasa. Watu wengi wamekuja kuwa na imani pale ambapo wamemuona Novemba 2 akiingia katika mahakama na akashindwa kuketi vizuri katika mabenchi ya mahakamani, akiwa pia na Bakari, lakini pia na mama mwingine ambaye alikuwa anaonekana behind, akawa anaambiwa vipi, anasema panauma panauma, anaonesha tu mkono wake upande wa nyuma hivyo yani upande wa makalio yake. Sasa hatujui kitu gani ambacho kilikuwa kinamuuma, na jambo hilo pia limewagusa watu wengi zaidi. Kama ni kweli, je, amefanyiwa kwa maana ya kuongezewa ile kasi ili aweze kuhukumiwa vizuri zaidi? Na kwa nini aumie kama amewahi kuzoea kufanya hivyo mara kwa mara? Kitu gani ambacho kimeendelea, I don't know. Lakini tumeona pia watu wengi ambao wameumia, akiwemo Mange Kimambi kutokea Marekani, mmoja kati ya wakosoaji wakubwa sana wa mambo ya kisiasa, mambo ya burudani pia na mambo mengine mengi, hata maendeleo pia ya nchi. Ameposti hiyo video ambayo inamuonesha Amber Rutty akiwa mahakamani anashindwa kuketi vizuri na kuandika caption inayosema, sijui nyinyi, mimi nimeangalia video hii roho imeniuma. Hivi kweli angekuwa ni star mkubwa au mtu mwenye mwanasheria wake kweli wangeenda kumchokonoa huko nyuma mpaka anashindwa kukaa jamani? Hakika emoji fulani hivi za kulia. Bado anaendelea anasema, kweli sheria gani inaruhusu mtu kuingiziwa vitu huko nyuma mpaka wanamuumiza kiasi hiki eti wapate ushahidi wa kumpeleka mahakamani? Video haikuwatosha. Akizungumzia kwamba ile video ambayo alinasa kwenye mtandao wake wa Instagram na kwamba haikuwatosha, wameamua kufanya hivi. Je, hao ni akina nani? Mange pia anazidi kuzungumza, akaendelea pia kuzungumza kwamba hata kama amekosea, ila huu ni zaidi ya unyama. Akaweka emoji pia kulia, na lazima ukemewe. Sio tu tunatetea mastaa na watu wenye pesa tu, hawa maskini nani anawatetea? Imagine hata kama mwanasheria kwa kumwambia akatae au kumwambia haki zake ni zipi, na hapo huwezi jua akapata damage gani. Akaweka emoji mbili za kulia tena. Unajua mpaka mtu ushindwe kujilazimisha kukaa vizuri ili ujifichie aibu ya kuona chokonolewa, it means una maumivu yasiyopimika. Alafu kwa wema, mbona media zilizuiliwa? Yani baadhi ya vyombo vya habari vilizuiliwa kuweza kuripoti taarifa hiyo, ila kwa huyu maskini wameruhusiwa. Hakika emoji fulani hivi ya kulia. Hivi yule mazo wa haki za binadamu yuko wapi siku hizi? Anauliza. Yani kapotea kabisa. Kuna anayejua kilichompata yule mama? Akaweka emoji fulani vya kuuliza. Hata hao mashoga nao watafuta Bashite. Kuna wengine ndivyo walivyoumbwa. Kuna wanaume wengine wamezaliwa na homoni za kike, hata umfanye nini hawezi kuacha hisia alizonazo. Yeye Bashite hilo shepu lake kwani ni nini kama sio homoni za kike zimezidi na za kiume? Ndo maana hata mkewe ameshindwa kabisa kumbebesha mimba kwa njia ya kawaida, na ndio maana yeye pia anafanya haya mambo ya ushoga. Anaandika hivyo Mange. Kama kuna mtu alitakiwa kuwaelewa hao mashoga ni Bashite, maana yeye yupo kama wao, ila anajificha siri yake kwa kujionyesha kwamba anachukia mashoga. Je, ni nani anatamani habari zake za ushoga? Kuna watu wanatoka familia za kitajiri na ni mashoga. Sasa mtu kama huyo utasema anapenda tu. Kwa mfano kakake Jokate Mwegelo, hivi yule mkaka kumkamata na kumweka ndani si dhambi tu? Ametoka good family, tena familia ya dini, na ameshindwa kujizuia kuwa shoga. Kakake Jokate nasikia toka yuko primary school kalegea, yani mtu huulizi. Sasa kweli mtoto wa primary school anapenda kuwa shoga? Ndivyo alivyozaliwa. Jamani, serikali fanyeni mambo ya maana. Hao mashoga watajibu kwa muumba wao. Ni bunge moja la message ambayo ametype kwenye akaunti yake ya Instagram akiambatanisha na picha ya video ya Amber Rutty ambayo inaonekana akiwa mahakamani anashindwa kuketi vizuri kwenye vile viti, kwa maana mabench ya pale mahakamani. Wako wengi ambao wamekuja kucomment kwenye akaunti ya Mange. Pretty Salma Rev anasema jamani, hata mimi huyu dada nimemuonea huruma, hakuna aijuae kesho, leo kwake, kesho pengine ni mimi au wewe. Mungu amfanyie wepesi. Jose Sabi amecomment na kuandika Mange msamehe tu, maana sio yeye aliyevujisha video, ila Watanzania wamezidi sana, leo hiki, kesho hiki, kesho yake hiki, da shida. Modi Yasin 8 ameweka emoji fulani hivi za kushangaa, anasema nashindwa kukaa, ananikumbusha rais kipenzi wa Libya alivyomfanya, sijui anamaanisha nini hapa. Wako wengi. Mwingine ni Innocent_pure1 ametag account moja Radman_tz, anasema hii kitaalamu inaitwa double cross oversize, pale ambapo mchezaji anapigwa chenga matata na kuambulia kucheza rafu za majani. I say comments ziko nyingi sana kwenye account hiyo ya Instagram ya Mange Kimambi, lakini mpango mzima ni huo. Kwa hivyo nini hasa ambacho kinafuata kwa huyu mwanadada ni kwamba anaendelea kuswekwa ndani, yuko rumande mpaka Novemba 12 na ndicho ambacho kinaendelea. So kwa kila ambacho kitakuwa kinafuata humu ndani tutakupa update na taarifa kamili itakufikia. Na mimi na sign out kwa sasa, naitwa Madorashid_HD, natumiaga hivi kwenye Twitter pamoja na kwenye Instagram.